Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kitendo cha vyama vya siasa kukaa pamoja, kuwashirikisha wadau na kujadili mambo yanayowahusu ni ushahidi tosha ya kuwepo kwa umoja na mshikamano, kuwepo kwa ukomavu wa kisiasa na siasa za kistaarabu ndani ya taifa letu. Na kushukuruni pia viongozi wa dini na asasi za kiraia kwa kutambua umuhimu wa mkutano huu na kujumuika hapa leo kwa maslahi mapana ya taifa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, takriban miongo mitatu baada ya uhuru, nchi yetu ilikuwa chini ya mfumo wa demokrasia ya chama kimoja cha siasa, chama ambacho kwa kiasi kikubwa kilifanikiwa kujenga misingi ya umoja, uzalendo, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Chini ya mfumo wa chama kimoja tuliweza kulinda uhuru wetu na kujenga umoja wa kitaifa. Mwaka 1992 tulirejesha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kwa nia ya kupanua wigo wa demokrasia, lakini pia kwenda sambamba na mfumo wa ulimwengu kwa wakati huu. Aidha, tulifanya hivyo kwa kuruhusu uwepo wa ushindani wa fikra, itikadi na sera ili kuwapa wananchi chaguo pana zaidi na fursa pana ya kuchangia mawazo ya namna bora ya kuendesha nchi hii na kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa kuwa malengo makuu ya kuwepo kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa ni kuongeza kasi ya kuleta maendeleo kwa watu, basi ni vyema vyama vya siasa mnapofanya shughuli zenu mzingatie hayo, na kwamba kuwa na mfumo wa vyama vingi na mawazo mbadala haimaanishi kuwepo vurugu, fujo, kauli zenye ukakasi na vitisho na zenye kuamsha hisia za kuleta vurugu na uvunjifu wa amani. Ni tofauti. Tumeweka vyama vingi, hatukuwa na maana hii, tulikuwa na nia ya kupanua demokrasia na kutoa wigo mpana kwa wananchi kuwa na uchaguzi, lakini kupata fikra mbadala kwenye uendeshaji wa serikali na si vinginevyo. Fursa ya kuwa na jukwaa la kutoa mawazo mbadala lisiwe kibali cha kuendesha siasa za chuki na uhasama na zinazokwamisha maendeleo ya wananchi. Tukiendesha siasa za namna hiyo, tutakuwa tunakwenda kinyume na malengo ya kuanzishwa kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa, kwani hata katika nchi ambazo ndiko mfumo huu wa demokrasia ulikoasisiwa, kipaumbele hutolewa kwa ukomavu wa kisiasa ili kuendana na shughuli za maendeleo ya watu kuliko malumbano ya kisiasa, wakiamini kwamba siasa ni nyenzo tu ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo kipaumbele ni maendeleo, siasa itachangia kwenye kuleta maendeleo. Nitoe ushauri kwenu viongozi wa kisiasa kwamba tutumie fursa ya kuwepo kwa vyama vingi vya siasa kuwaonesha wananchi ni kitu gani cha tofauti tutafanya ili kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo. Siasa si kulumbana, siasa si matusi, siasa si kusema uongo. Huko nje kuna msemo anasema ukitaka kusikia uongo nenda kwa wanasiasa, lakini sio kweli. Siasa si kusema uongo. Siasa si lugha za dhihaka, maneno ya kashfa au kuchochea watu wasishiriki katika shughuli za maendeleo na kutotii sheria. Siasa si uchonganishi baina ya wananchi na serikali yao. Siasa za aina hii hazina tija yoyote, bali ni ukiukwaji wa kanuni za demokrasia ya ushindani. Tumeweka vyama vingi kuwe na demokrasia ya ushindani. Sasa tukifanya haya, hayana tija, bali ni kukiuka kanuni za demokrasia ya ushindani. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa mkutano, katika kukuza na kudumisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa, sheria zilizotungwa na Bunge zimewezesha vyama 19 kusajiliwa na kufanya kazi, na nimeambiwa vingine zaidi ya 10 vimeomba usajili na msajili anaendelea na hatua za au ndio au sio. Aidha, sheria mbalimbali za nchi zimeruhusu uwepo wa taasisi za kiraia zenye kutoa elimu ya uraia kisiasa, kijamii na kiuchumi, na nadhani nyingi zimealikwa hapa taasisi hizo za kiraia. Aidha, serikali imekuwa ikipokea na kuzifanyia kazi hoja zinazotolewa na tathmini zinazofanywa na taasisi hizo na kuzifanyia kazi ipasavyo kwa lengo la kuleta ustawi wa demokrasia nchini. Nazipongeza asasi hizi za kiraia kwa maoni yao ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa chachu ya kuimarisha demokrasia yetu. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba duniani kuna nchi moja tu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni taifa huru lililojengwa katika misingi ya amani, upendo, mshikamano na linaloongozwa kwa misingi ya katiba na sheria zilizotungwa na Bunge na sio kwa utashi wa mtu au utashi wa mataifa mengine. Na wenye hili taifa ni sisi tuko hapa. Uendeshaji wa hili taifa utatokana na sisi tulioko hapa. Hali kadhalika, ni muhimu kutambua kwamba demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini itakuwa na maana kama tukidumisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu, pamoja na ukweli kwamba uhuru ni sehemu muhimu ya demokrasia, lakini utii wa sheria una nafasi kubwa katika kuhakikisha uhuru wa kila mtu unaheshimiwa, mtu kumheshimu mtu mwingine au serikali kumheshimu mtu. Na hapa nataka nizungumzie kidogo aliloniomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana napo kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza vikao vya aina hii, tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria. Hivyo ni viase vyama vya siasa na asasi za kiraia kuheshimu sheria ili uhuru na amani ya nchi yetu iweze kutamalaki. Ndugu viongozi na wanasiasa wenzangu, katika dunia hii hakuna jambo lisilo na kasoro. Hakuna. Popote ulimwenguni kila kitu kina kasoro zake. Na anayeliendesha jambo haoni kasoro zake. Anayemtizama mwendeshaji anaona kasoro zake. Hata tunapokuwa kwenye ngoma, kama unacheza huendi na mdundo wa nje ndo anakuona. Wewe unayedemka humo ndani ya ngoma hujioni kwamba nakosea steps au siendi na mdundo, hujioni. Umo tu unahambukwa, lakini anayekutazama yule. Kwa hiyo vivyo hivyo hakuna jambo lisilo kasoro. Kwenye kuendesha serikali kuna kasoro, Kwenye vyama vyenu vya siasa kuna kasoro tena kubwa tu, tunawasikia mnalumbana huko. Lakini jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri. Kwa sababu si kweli kwamba tutakaa tuzungumze sote tukubaliane, mwingine atakuwa ana mambo yake ambayo hayakubaliani. Sasa unapotoka hujakubaliana na wenzio, basi tutoke na msimamo kwamba demokrasia iendelee kushamiri. Usitoke kwamba mimi sijaridhika, unaenda kuvuruga kila kitu cha nchi nzima kwa sababu we mmoja hujaridhika, nyie wawili hamjaridhika. Hatuendi hivyo. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema wengi wape lakini wachache wafanyeje? Waheshimiwe. Tunapotoka hatukukubaliana, kama wengi wamekubali twende na makubaliano ya wengi, lakini wachache ambao hawakukubali tuheshimu mawazo yao, tuyafanyie kazi, tuone tunakwendaje. Ndipo tutakaposhamirisha au kunawirisha demokrasia ndani ya nchi yetu.